Karibu, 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 karibu.
Karibu. Karibuni, kiti chenu iko wazi.
Ah, shukran, shukran. Tafadhali mashukuru. Hodi Sheikh. Salama Sheikh.
Salama, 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 zima, zima.
Salama, karibuni.
Shukran.
Aha.
Salama.
Salama, karibuni.
Naam. Karibuni Sheikh.
Pole sana, pole sana.
Shukrani kabisa. Ujio wangu mimi pamoja na ndugu yangu hapa, tumekuja hapa nia na madhumuni ni kuja kutoa posa, nataka tumchukue binti yako, si ndio Sheikh?
Naam, naam.
Naam.
Yeye
Naam.
Ah, bwana harusi ni yupi?
Bwana harusi ni ustadhi.
Bwana harusi mie.
Eh?
Mie ndo bwana harusi haswa.
Amini wewe hasa?
Kabisa.
Mumepata mke.
Wallah, shukran, shukran Sheikh. Naam, inshallah, inshallah, inshallah Sheikh.
Mke mumepata.
Basi hilo shelisha.
Shukran, shukran.
Hebu kwanza samani hapo kama sijaelewa vizuri, muoaji ni huyu ama wewe?
Bwana harusi ni ustadhi.
Bwana harusi mie. Akuja kumposa mwana.
Huyu hana kofia, huyo yuko kimaridadi kabisa.
Allah Akbar.
Katoka Oman leo. Baba ndio imepita.
Haya basi, niseme tu kitu kimoja kwamba mwanao ni mwanamwali, mahari unataja wewe.
Kabisa.
Basi wewe taja mahari, halafu na mimi kwa upande wangu mimi mama na mimi nitaje cha kwangu.
Basi hao si ndio walezi tu hao bwana, hawa ndio walezi.
Naam. Haina shida.
Mnawapoza tu. Eh?
Haina shida.
Ah, mwanangu anahitaji kitanda 6 kwa 6. Mwanangu anahitaji kabati la milango 6. Mwanangu anahitaji dress code 700,000 kushuka 600,000. Sawa eh?
Naam.
Na mimi baba nawapoza tu. Sitaki niwaonee. Mtanipa 500,000.
Naam.
Mnachukua kwa jumla.
Basi hilo limeisha.
Eh?
Inshallah.
Hilo limeisha.
Limeisha.
Hilo
Limeisha.
Ah, tuseme inshallah.
limeisha. Inshallah.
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 Naam, kwako majibu.
Naona hapa nimefungamana vizuri sasa. Tunakuja upande wangu. Mimi kama mama nilivyo hapa nahitaji mkaja wangu. Lakini sitataja mkaja huo kwanza mpaka nitaje vinginevyo. Hawa hapa ni dada zake. Wako hawa. Kwetu ni mwiko sana kuanza kuolewa mdogo kabla ya mkubwa. Sasa anaanza mdogo, wakubwa wanabaki nyumbani. Kwa hiyo mnatakiwa mwavue hawa. Kila dada mmoja 100,000 moja. 300,000 ile na 100,000 ya hawa 400,000. Bibi, kilemba cha bibi mzaa mama yake ni shilingi 50,000. Mimi sasa niliyeugulia uchungu mpaka ninamtoa, na leo mkamwona binti anayependeza kuolewa, mumuoe. Nahitaji 1,000,000 tu mkaja wangu.
Hapana. Wombo wankomoa. Womoza mwana au za ng'ombe. Usomoza ng'ombe akakula mchuzi, hata nseme mwana posho hivyo. Yule mwana kapata mchumba kuja kumposa amozeshe, so mfanyia hivyo wankomoa mimi. Yule mwana kaja kuposwa, kama kaja kuposwa utakofurahi wapunguze. Hawa hata nsema kweli wankomoa hawa. Hawa wankomoa mie.
Ah ah. Wewe, we mzee wewe. Wewe hapa si uko ukweli?
Hata ukweli niseme. Pale kwa ukweli kusemeka pazo usemeke. Mimi nisema ukweli haswa ni wankomoa. Mwanangu sasa hivyo hana nyumba.
Kutokana na hali yako tulia kaka, tulia, hali yako nzito hiyo.
Hebu subiri kwanza. Subiri nimalizane naye.
Makame nsema kweli. Mimi nisema kweli hati. Kama mwana kuja kwa mkubwa, mwana kwa mkubwa atakuwa poswa. Kama poswa kuja kwa mkubwa poswa, wamfanyia hivi mie? Mie wamfanyia mama kwa barasa.
Hebu nisikilize, nisikilize we mzee. Sio natutarika kama bisi ziko kikangoni. Si umenielewa? Hivi wewe useme unakomolewa kutoa fedha na mwanangu unavyoenda kumkomoa na huo mzigo?
Hali yangu hivi kwanza mwana haposwa wamfanyia jambo kama ile ni haramu. Wacheza mahela ko eti kisa asiole haramu kwa Mungu apeni wakame waelewa. Hasa mama afanya jambo gani?
Wewe hiyo dhoruba ukampe mtoto wangu utamlipa nini wewe? Hakuna cha kuficha hapo wewe. Mimi mwanamke najua dhahama ile mwanangu anaenda kuhangaika nayo vipi.
Ni hami wampangia njama wa mie. Yaani kama Makame hawa wabala wana matatizo. Mimi kuja huko, ngoja nikwambie kitu sawa?
Ndio.
Mimi nitokea huko, waja hapa.
Ndio. Ndio.
Wakutana na kijana hapa. Wasalimia salama salama, wanjibu jabiri jabiri. Matatizo ile.
Ami.
Ndo haya, yankuta haya mimi.
Ami wewe ni mtu wa nyumbani.
Ndiye.
Kwa hiyo Ami, haya mambo tutayamaliza. Huyu mama ana jazba, kwa hiyo kwenda.
Mwambie mkeo. Huyu mamae leta jambo.
Msinipigie kelele ndani kwangu. Sawa? Bwana Makame. Na huyo mpembangwa mwenzio. Naomba mtoke humu ndani na hilo duka akatafute sehemu ya kuweka duka lake afanye biashara. Sio kwa mtoto wangu.
Mimi nimekuwa wewe kutoa adhabu hiyo.
Sitaki. Nilikukuta hivi. Ulikuja na msuri kwetu?
Hebu Unaweza ukakunja miguu?
Ulikuja na suruali tena ya jinsi.
Mimi nkunja swa. Ila mimi yaani mimi
Aikunjia wapi?
Ami,
Niondolee wewe bwana Mshenga. Niondoleeni
Anajimudu huyu mke wangu.
Hami.
Hebu kaa sawa.
Hakuna cha
Hami mimi niko vizuri.
Uko sawa?
Mimi niko vizuri. Ila huyu mamae wanchanganya. Wanchanganya so mimi kuja kumpoza mwana. Huyu kuja kumpoza mwana nifanyia jambo hilo.
Hebu niondokeni ndani kwangu mimi bwana wewe.
Wamkomoa mie.
Basi mchukue, Mchukueni, mimi namjua huyu
Haya, nyanyukeni ondokeni. Nyanyukeni ondokeni.
Sawa, mie nenda.
atapasua hapo, mchukue.
Nyanyuka ondoka.
Sawa, lakini sio mfanyia hivi mie.
Atapasua jamani, mchukueni.
So jambo hilo mfanyia vibaya mie.
Nyanyuka ondoka.
Hana Makame huyu kwamba mwana kuja kupoza mfanyia hivyo mie.
Sitaki kelele mimi ndani kwangu.
Mimi kuna mkomboa mie.
Mke wangu, mimi sijaja kukuposa kwa mahari hayo mimi.
Nahitaji atoke huyu mzee. Lakini ukuja na mzigo aliokuwa nao yeye.
Ndiye.
Mzigo?
Kama wewe ungekuja na mzigo kama huo, unadhani mimi ningekutolea mabinti wazuri kiasi hiki?
Mzigo gani mke wangu eh?
Hii dhahama aliyoibeba hii. Hii ni dhahama hii. Shida hii, tatizo hili.
Nyambala mna matatizo sana.
Hapana, huwezi kumpa shida mwanangu mimi wewe.
Huma ko hami hawa ndo mwana. Mwana toka kuja kifuko kana cha mamae ndo
Nitolee tatizo lako humu ndani.
Ami.
atakawa.
Nitolee tatizo lako humu ndani.
Mimi jambo gani ile msema kweli mie.
Ami toka. Ami.
Hawezi kupata mke humu ndani huyu.
Msema
Eh?
Hawezi pata mke humu ndani.
hami mie hami na msema kweli.
Eh?
Hawa mfanya kosa sie. Mwana kuja pozwae.
Jikaze Ami.
Haya.
Mwamfanyia jambo mie.
Ami inuka, mimi namjua atakutumbua huyu.
Hata kunyanyuka mwenyewe anashindwa.
Mie mfanyia jambo mie.
Atakutumbua huyu.
Dhahama hii ampe nani?
Mie.
Eh?
Yaani mwana kuja pozwa leta mambo hayo. Eti mpige wala kununua ndege.
Unashika mke.
Nenda bwana.
Wata kununua ndege wewe. Aha.
Ami huyu mkwe. Eh?
Hami, mie nsema kweli, nsema kweli mpeza Mungu ati.
Ni kweli sasa kidogo.
Ndiye msema kweli, sie?
Ndio.
Hami, wewe nitaja vitu mimi akataa.
Hujakataa.
Sinkubali.
Ndio.
Mpinga.
Hujapinga.
Sasa mbona nitaja vitu vingi?
Mfungulie mlango aondoke.
Mbona nitaja vitu vingi?
Sitaki kumuona humu ndani wala sio muoaji.
Huyu mama binafsi eh.
Huyu binafsi
Huyu binafsi hami.
Ondoka.
tutaongelea mama.
Hami kuna jambo akawa pale.
Huwezi kupata mke kwa hali hiyo hapa.
Mimi kuja kupoza binti yao leta mambo jambo hayo. Jambo gani mie?
Tutaongelea.
Huyu mama vipi?
Tutaongelea.
Ah, hami mwambie.
Wewe unaoa tu, unaoa tu.
Hami mwambie maisha si hayo.
Nenda, mimi namjua huyu atakutoa kisukuma huyu.